Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hakika sijui hata nisemeje, make jalsa hii imebobea wangu na huyu pia mwenye huyu pia na mwalimu wangu Said Ahmad Mansab, na pia kwake yeye. Alhamdulillah, hii ni miujiza yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hudhuri nzuri kama hii, nikiwa mara yangu ya kwanza kusimama Dar es Salaam katika hadhara kama hii, ni mara yangu ya kwanza mimi baada ya kuzaliwa kwangu, nadhani ndio tutasema hivyo. Na Imam Shafi'i rahimahullah katika kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika kauli yake, asema ma ata Allahu nabiyyan mu'jizatan illa wa a'ta Muhammadan sallallahu alaihi wasallam mithlaha au a'zama minha.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala hakumpa mtume yoyote miujiza isipokuwa amempa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mfano wake au zaidi. Akatokea mtu akamwambia, haya, Nabii Allah Isa alikuwa akifufua, haya je, Bwana Mtume sasa alimfufua nani? Mathalan hivyo. Kuna kigogo kile ambacho kwamba kiliolia kile kinajulikana, lakini ala kulli hali tuache hayo. Yatosha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaleta mitume wote tena mara pili katika ulimwengu huu. Hiyo peke yake ni miujiza. Tumesoma katika Isra, tumeelezewa na shekhe wangu pale, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Hiyo peke yake ni miujiza mikubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuletewa mitume. Na mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema laqitu, yani amekutana na Nabii Ibrahim, Ibrahim alayhi salam. Asema mimi nimekutana na Nabii Ibrahim, sio mchezo mtume hivyo neno hilo kwa mimi nimekutana naye. Leo mimi nitasema nimekutana na babu yangu wa 20, utaniambia kidogo nimechanganyikiwa. Lakini Bwana Mtume sasa anasema laqitu Ibrahim, amsikia na sauti yake na akamuita, ya Muhammad, salimie umati wako, waambie kuwa huko peponi mchanga wake mzuri, yake mazuri. Tena akatoa na zawadi, akawaambia huko kuna kipando, kipando chake ni ile subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallu ala nabi.